Goli au ikiwa inaongoza goli moja, basi tempa yake inakuwa chini, wanacheza kama wako mazoezini, wanakuja kuinuka pale mambo yanapokuwa magumu. Kwa hiyo tumeona mambo yalipokuwa magumu kipindi cha pili ndio wameinuka. Kwa nini spidi hii ya kipindi cha pili au morali hii ya kipindi cha pili wasiitumie kwenye kipindi cha kwanza kuweza kupata goli za mchango? Labda shida ni nini? Nafikiri kuna haja ya kukaa na wachezaji kuongea nao, kwa sababu hii ni kama mentality, yani imezoeleka, yani Simba yani ikiongoza hata goli moja, unaona wachezaji wanarelax. Ndio maana nasema tofauti na wenzetu wa wapinzani, mtu akikufunga goli moja anataka la pili, anataka la tatu, akimpatia kwenye mshono anakupiga nne tano. Kwa sababu nini? Ana spidi.
Waandishi mko wapi?
Sisi kwa nini pia kwenye mchezo kwa kipindi
Waandishi wako wapi? John sasa, hii ndio Simba.
ni mchezaji ambaye kocha yeyote akija kama ni mgeni, unajua leo hii hata Mourinho akija akiikuta hii Simba
Sisi Simba, Simba kwa Mkapa hatuji.
Naingia kwenye video yako?
hawezi kumweka bench coach.
Eh? Naingia kwenye video yako? Maana nataka nisogee hapa.
Ni aina ya mchezaji ambaye ana spirit ya peke yake, yaani yeye atakapocheza kuanzia dakika ya kwanza ndipo atakapomaliza dakika ya mwisho. Nafikiri mechi zote yuko hivyo. Siku mpira ukimkataa, unamkataa kwamba ameamka vibaya kazini, lakini sio kwamba ile spirit yake hana. Nampongeza Awesu. Leo amepewa dakika 90 katika mechi ngumu na ameonyesha kwamba akipewa nafasi zaidi ana kitu fulani anaweza akakiofa kwa timu. Simba finali, unaona finali. Unajua hata ingekuwa ni wewe psychologically ukifungisha, ukichomesha goli ukiwa nyumbani mbele ya mashabiki wanakutazama, alafu wewe ni beki wa mwisho, psychologically unakuwa hauko sawa. Hata ingekuwa ni wewe. Ndio maana mwalimu akanotice hicho kitu akaamua kumpumzisha, kwa sababu Che Malone kisaikolojia hakuwa sawa tangu alipochomesha, akahisi kwamba ni makosaje, wakati yale ni makosa ya kawaida katika soka. Sisi tunaangalia watu wanatoa magogo kina Maguire, wachezaji wa paundi milioni 80 wanatoa magogo kila day, yani kila siku, kila siku. Sembuse huku mpira football inaitwa mchezo wa makosa. Labda wakuambia.
Watu wa media tunawaomba jamani.
Timu haisemi tuendelee kusapoti timu. Tuende uwanjani tuendelee kusapoti. Wakati hawajaonewa. Waarabu wana tabia fulani hivi za kudeka. Sasa wanapoona mipango yao haijafanikiwa, basi wanatafuta sababu.
Imetokea tena kule Lubumbashi. Mashabiki wa Mazembe kuwapiga Yanga, na leo pia imetokea hapa hapa katika kiwanja Benjamin William Mkapa. Na wachezaji wa mpinzani kupiga marefari.
Unajua ndio mpira wa Afrika ulivyo. Haswa mimi nasema kwa hizi timu za Kiarabu. Hizi kama leo jana issue ya Lubumbashi.
Naomba ikuhusu. Asante Kenneth.
Haya, okay mama. Oh, mambo vipi mwanangu?
Kawaida.
Unaongeleaje timu yako ya
Bana, kama ulivyoona ubaya Ubwela.
Ubwela.
Yaani sisi haiishi mpaka ikaisha. Watashindana lakini hawatashinda.